La, imekuja wa anta fihim, kwa maana fihim bimaana makania dharfia, yani ni wao wewe Muhammad kukuweka ndani ya mioyo yao, ndani ya harakati zao. Wakikuweka wewe Muhammad, asifahamu wao hawatopatwa matatizo katu, hawatopatwa na majanga katu, kwa kuwa wao wameweza kukuweka ndani wewe katika mioyo yao, kwa maana kufanya yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaamrisha, ameyafunza. Ukiyafanya hayo, basi wewe huadhibiwi. Lakini pia ukiweza kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, basi nawe pia hautopatwa na matatizo, hautopatwa na adhabu. Waislamu, hii ni aya Mungu asema, ma kana Allah liyuadhibahum wa anta fihim, yani Mwenyezi Mungu hakuwa ni wenye kuadhibu wao, wewe Muhammad ukiwa ndani wao, yani wao wakikutia wewe ndani ya nafsi zao, wao hawawezi kuadhibika katu. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na Mungu hakuwa ni wenye kuadhibu wao, wao wakiwa ni wenye kukithirisha istighfar, ni watu wa kuomba msamaha mara kwa mara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametuonyesha mambo mawili ambayo Waislamu wakiyafanya basi hawawezi kupatwa na mabalaa katu. La kwanza ni kumweka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyoyo zao, kumwamini Muhammadi, kumswalia Muhammadi. Kwani Muhammad ni nani, Waislamu? Mtume sallallahu alaihi